Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Hilal. Nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kutambulisha baadhi ya maqamat au maqamati za msingi kabisa mbele ya mafanani wengi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nitaipita aya au sehemu ya aya kwa maqam saba, yani sio saba, maqam saba, sab'at. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Maqam Bayat. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Maqam Rast. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Nikosea mnanambia eh? Majaji mtakuwa nyinyi, wale mnapumzisha kidogo. Maqam Nahawand. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Kifua kimeteleza kidogo, nirejea kidogo eh? Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Tayib. Maqam Sika. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Maqam Hijaz. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Maqam Ajami. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Maqam Saba. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Nadhani nitakuwa nimemaliza zile saba za msingi na nitasoma sehemu ndogo ya Qur'an, aya chache ambazo nitazipita makamu nne inshallah, kila aya na makamu yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayat. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Sika. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Saba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nahawand. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Nafungia na maqam Rast. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Sadaqallahul azim. Mimi Challenge moja inshallah. Kabla ya kukabidhi kipaza sauti, niwaelekee hadhira na wataalamu hapo hapo wengi sana, na niulize swali moja, lakini majibu yake kila mmoja atakuwa naye yeye mwenyewe au itakuwa ni homework inshallah. Kwa nini makamu sika, hii sauti ya sika mara nyingi hutumika katika shughuli au katika zile nyiradi za kiibada? Mfano, kipindi hiki tuko katika Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, tunaona katika misikiti yetu zile tasbihi tunazosoma zile na shahada tunazotoa kwa njia ya maqam sika. Mathalan, ashhadu an la ilaha, sote inshallah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Hiyo ni maqam sika. Lakini takbiri zile zaidi wakati wa ule tunajiandaa kumaliza swala na kwenda kula keki, utakuta tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la, hiyo ni maqam sika. Lakini vile vile kwa nini tunapokwenda Maka kuzunguka Al-Kaaba tunasoma maqam sika vile vile, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Hii ni maqam sika. Swali langu, kwa nini maqam sika? Hili tutalichukua kama changamoto yetu ya leo inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar TV.